Tuanze mstari wa 11 hadi 16. Kama uko hapo tutasoma. Kwa kuwa atakuagizia malaika zake wakulinde katika njia zako zote, mikononi mwao watakuchukua, usije ukajikwaa mguu wako katika jiwe. Utawakanyaga simba na nyoka, mwana simba na nyoka utawaseta kwa miguu. Kwa kuwa amekaza kunipenda, nitamwokoa na kumweka palipo juu. Kwa kuwa amenijua jina langu. Ataniita nami nitamuitikia. Nitakuwa pamoja naye taabuni, nitamwokoa na kumtukuza. Kwa siku nyingi nitamshibisha, nami nitamwonyesha wokovu wangu. Tukufu na Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, ilivyokuwa mwanzo, ulivyo sasa, hata milele vilivyo.
Uwe kwa Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, ulivyokuwa mwanzo, ulivyo sasa, hata milele vilivyo. Amina.
Nitasoma somo kutoka Agano la Kale linalopatikana katika kitabu cha Yeremia, Yeremia mlango wa 32, mlango wa kwanza hadi 15. Somo kutoka Agano la Kale linapatikana katika kitabu cha Yeremia. Yeremia sura yake ni ya 32 kuanzia aya ya kwanza hadi 15, na nitasoma. Neno hili ndilo lilimjia Yeremia kutoka kwa Bwana katika mwaka wa 10 wa Sedekia mfalme wa Yuda, nao ulikuwa mwaka wa 18 wa Nebukadneza. Basi wakati huo jeshi la mfalme wa Babeli lilizunguka Yerusalemu, na Yeremia nabii alikuwa amefungwa ndani ya uwanda wa walinzi uliokuwa katika nyumba ya ufalme wa Yuda. Kwa maana Sedekia mfalme wa Yuda alikuwa amemfunga akisema, kwa nini unatabiri na kusema Bwana asema hivi, angalia, nitatia mji huu katika mikono ya mfalme wa Babeli, naye atauawa. Tena Sedekia mfalme wa Yuda hatapona kutoka katika mkono wa Wakaldayo, lakini hakika yake atatiwa katika mikono ya mfalme wa Babeli. Atanena naye mdomo kwa mdomo, na macho yake yatatazama macho yake, naye atamchukia Sedekia mpaka Babeli, naye atakuwako huko hata nitakapomjilia, asema Bwana. Mjapopigana na Wakaldayo hamtafanikiwa. Yeremia akasema, neno la Bwana limemjia kusema, tazama, Hanameli mwana wa Shalumu mjomba wako atakujia akisema, jinunulie shamba langu lililoko Anathothi, maana haki ya ukombozi ni yako, ulinunue. Basi Hanameli mwana wa mjomba wangu akanijia ndani ya uwanda wa walinzi sawasawa na lile neno la Bwana, akaniambia, tafadhali uninunulie shamba langu lililoko Anathothi katika nchi ya Benyamini, maana haki ya urithi ni yako, na ni haki ya ukombozi, na haki ya ukombozi ni yako, ujinunulie. Ndipo nikajua kama neno hili ni neno la Bwana. Basi nikalinunua shamba lile lililoko Anathothi kwa Hanameli mwana wa mjomba wangu, nikampimia fedha yake shekeli 17 za fedha, nami nikaitia sahihi ile hati na kuipiga muhuri, nikawaitia mashahidi, nikawapimia ile fedha katika mizani. Nikaitoa ile hati ya kununua, ile iliyopigwa muhuri kama ilivyo sheria na ada, na ile nayo Iliyokuwa wazi, na ile hati ya kununua nikampa Baruku mwana wa Neria mwana wa Maaseya mbele ya uso wa Hanameli mwana wa mjomba wangu, na mbele ya mashahidi wale walioitia sahihi hati ya kununua, mbele ya Wayahudi wote walioketi katika uwanda wa walinzi. 13. Nami nikamwagiza Baruku mbele yao nikisema, Bwana wa majeshi Mungu wa Israeli asema hivi, toa hati hizi, hati hii ya kununua, hati hii iliyopigwa muhuri na hii iliyo wazi pia, ukazitie katika chombo cha udongo, zipate kukaa siku nyingi. Maana Bwana wa majeshi Mungu wa Israeli asema hivi, nyumba na mashamba ya mizabibu yatanunuliwa tena katika nchi hii. 16, 15, samahani, 15 ya mwisho. Maana Bwana wa majeshi Mungu wa Israeli asema hivi, nyumba na mashamba na mashamba ya mizabibu yatanunuliwa tena katika nchi hii. Na hilo ndilo neno la Bwana.
Bwana asifiwe. Bwana asifiwe tena. Somo la pili la waraka ni waraka wa Paulo kwa Timotheo, katika Timotheo wa kwanza mlango wa 6 mstari wa 6 hadi ule wa 19. First Timothy chapter 6 verse 6 to 19. Nitasoma kwa uwezo wa Bwana. Walakini utauwa pamoja na kuridhika ni faida kubwa, kwa maana hatukuja na kitu duniani, tena hatuwezi kutoka na kitu. Ila tukiwa na chakula na nguo tunaridhika na vitu hivyo. Lakini hao watakao kuwa na mali huanguka katika majaribu na tanzi na tamaa nyingi zisizo na maana zenye kudhuru, ziwatosazo wanadamu katika upotevu na uharibifu. Mstari wa 10. Maana shina moja la mabaya ya kila namna ni kupenda fedha, ambayo wengine hali wakiitamani hiyo wamefarakana na imani na kujichoma kwa maumivu mengi. Bali wewe mtumishi wa Mungu uyakimbie mambo hayo, ukafuate haki, utauwa, imani, upendo, saburi, upole. Piga vita vile vizuri vya imani, shika uzima ule wa milele ulioitiwa, ukaungame maungamo mazuri mbele ya mashahidi wengi, na kuagiza mbele za Mungu anayevihifadhi hai vitu vyote, na mbele ya Kristo Yesu aliyeyaungama maungamo mazuri yale mbele ya Pontio Pilato, kwamba uilinde imani hii pasipo mawaa, pasipo lawama, hata kufunuliwa kwake Bwana Yesu Kristo, ambako yeye kwa majira yake atakudhihirisha, yeye aliyehimidiwa, mwenye uweza peke yake, mfalme wa wafalme, Bwana wa mabwana. Mstari wa 16, ambaye yeye peke yake hapatikani na mauti, amekaa katika nuru isiyoweza kukaribiwa, wala hakuna mwanadamu aliyemwona wala awezaye kumwona. Heshima na uweza una yeye hata milele. Amina. Mstari wa 17. Walio matajiri wa ulimwengu wa sasa waagize wasijivune, wala wasiutumainie utajiri wao usio yakini, bali wamtumaini Mungu atupaye vitu vyote kwa wingi, ili tuvitumie kwa furaha. Watende mema, wawe matajiri kwa kutenda mema, wawe tayari kutoa mali zao, washirikiane na wengine kwa moyo. Mstari wa 19 na wa mwisho, huku wakijiwekea akiba iwe msingi mzuri kwa wakati ujao, ili wapate uzima ulio kweli kweli. Hilo ndilo neno la Bwana.
Shukrani kwa Bwana.
Simama tusikie habari ya wokovu wetu kama ilivyoandikwa na Mtakatifu Luka 16:19 hadi 31. Akasema, palikuwa na mtu mmoja tajiri aliyevaa nguo za rangi ya zambarau na kitani safi na kula siku zote kwa anasa. Na maskini mmoja jina lake Lazaro huwekwa mlangoni pake ana vidonda vingi. Naye alikuwa akitamani kushibishwa kwa makopo yaliyoanguka katika meza ya yule tajiri. Hata mbwa wakaja wakamramba vidonda vyake. Ikawa yule maskini alikufa, akachukuliwa na malaika mpaka kifuani cha Ibrahimu. Yule tajiri naye akafa akazikwa. Basi kule kuzimu aliyainua macho yake alipokuwa katika mateso, akamwona Ibrahimu na kwa mbali na Lazaro kifuani mwake. Akalia akisema, E Bwana, E Baba Ibrahimu, nihurumie, umtume Lazaro achovye maji ncha ya kidole chake majini, auburudishe ulimi wangu, kwa sababu ninateseka katika moto huu. Ibrahimu akasema, mwanangu, kumbuka ya kwamba wewe ulipokea mambo mema yako katika maisha yako, na Lazaro vivyo alipata mabaya, na sasa yeye yupo hapa anafarijiwa, na wewe unaumizwa. Na zaidi ya haya, kati yetu sisi na ninyi kumekuwa shimo kubwa, ili wale watokao kutoka huko kwenda kwenu wasiweze, wala watu wa kwenu wasivuke kuja kwetu. Akasema, basi baba, nakuomba umtume nyumbani kwa baba yangu, kwa kuwa ninao ndugu watano, ili awashuhudie, wasije wao pia wakafika mahali hapa pa mateso. Ibrahimu akasema, wanao Musa na manabii, na wawasikilize wao. Akasema, la, baba Ibrahimu, lakini kama akiwaendea mtu atokaye kwa wafu watatubu. Akamwambia, wasipowasikia Musa na manabii hawatawashawishi hata mtu akifufuka katika wafu. Na hiyo ndiyo injili yake Kristo.
Umejaa neema, Yesu umejaa neema, umejaa neema, Yesu umejaa neema. Yesu umejaa neema, umejaa neema, Yesu umejaa neema, umejaa neema, Yesu umejaa neema, umejaa neema, Yesu umejaa neema. Yesu umejaa neema, umejaa neema, Yesu umejaa neema, Yesu umejaa neema, umejaa neema, Yesu umejaa neema. Yesu umejaa neema,
Ushindi, maisha ya amani. Na ndio maana Bwana twasema asanti kwa sababu wewe ndiye Mungu wetu. Tunaomba kwamba neno lako ipate nafasi ndani yetu, nena na maisha yetu, nena na mawazo yetu, nena na kila mmoja aliye hapa, ili Mungu katika safari hii ya ulimwengu tusije tukasahau kwamba umetuita, na upendo huo wako bado yatufuata na kutuambia njooni kwangu enyi mnaosumbuka. Mungu, tumekuja kwako ili tupate amani, ili tupate faraja, ili tupate kuinuliwa na wewe. Kwa jina la Yesu tumeomba. Amen. Na nataka kuzungumzia juu ya utauwa na kutosheka. Kule utauwa ni kule kuwa na uungu ndani yako, kuwa na utakatifu ndani yako, kukubali Mungu awe kiongozi na kukubali pia kukaa chini ya maagizo yake na yale ambayo anatuonyesha. Mtumishi wa Mungu Paulo alimpenda sana Timotheo, na kwa sababu ya kumpenda na kumthamini alimwachia kanisa na akamwambia awe mwangalizi wa kanisa hilo na sehemu hiyo ambaye amejukumika kutumikia Mungu. Na basi kwa sababu hiyo angelitaka kumuonyesha njia ambaye inamsaidia katika huduma yake kibinafsi, na kwa sababu ya maisha ya uungu ambaye mwanadamu anaweza kuishi na kumpendeza Mungu. Hapa anamjulisha kwamba basi utauwa na kutosheka ndiye jambo bora kuliko mambo yote. Paulo anachukulia kutoka kwa neno ambalo alitangulia utangulizi wake kwamba watu waliweza kuchukulia njia ya Mungu na kumfahamu Mungu kuwa njia ya kuboresha na kupata fedha nyingi. Ndiyo maana akamwambia hiyo siyo njia. Angelitaka kumrejesha katika njia ya ukweli na kuacha yale ambayo siyo ya kweli na kuacha yale ambayo ni mawazo ya binadamu yanaweza kupika tu, na kumwambia kwamba kumcha Mungu ndiyo jambo bora kuliko mambo yote. Na jambo hili linaweka msingi wa kuangalia mambo manne ambaye ndiye ningetaka tuangalie siku ya leo. Jambo la kwanza, hii mambo ya kufukusana na kutafuta mali na kutafuta fedha nyingi ndiye inalete habari ya vita nyingi tulizo nazo katika dunia, ndiye inalete chuki nyingi tulizo nazo, ndiyo inalete watu wengine wanaingia katika uganga, na wakati mwingine hata mtu kutaka kumuua ndugu yake kwa sababu ya mali, na wakati mwingine kulete chuki katika familia na jamii kwa sababu ya kupenda sana mali na kupenda sana kutajirika. Na shida moja kubwa ni kwamba watu wengine hata kando na kwamba wanataka kutajirika, hawangetaka kuona ndugu zake au wale marafiki zake wakiweza kupanda ngazi kama yeye. Na kwa hiyo angehakikisha kwamba huyu mtu hatapanda ngazi. Mtumishi wa Mungu Paulo anasema maneno haya kwamba kupenda pesa ndiye chanzo cha mabaya mengi, lakini hajasema usipende pesa. Kwa hiyo ninataka kukuchukua kwenye shule ya kusema kwamba kupenda pesa ni chanzo cha mabaya mengi, lakini si vibaya kupenda pesa. Ubaya ni kwamba ukipenda zaidi mpaka iwe kwamba hata unaweza toa moyo wako. Jamaa mwingine alikuwa anasema tukikaa na yeye akasema, bwana, mimi nimechukia umaskini. Hata kama kuna mtu anaweza taka, unajua kuna ile kidney ambaye inafanywa transplant.
Hata kama kuna mtu ambaye anataka kidney yangu, mimi naweza toa, borake anipe pesa. Sasa watu wengine huenda wanachukulia pesa kama ndio kila kitu. Tukiwa kaunti ya Machakos, tukifanya house to house evangelism, tulikutana na mzee mmoja ambaye pengine nilizungumzia siku moja. Na huyu mzee akanishangaza sana. Tulipomletea habari za Mungu, alikuwa mlevi mlevi hivi. Na akasema, mimi kile ninataka kwa maisha yangu, achana na neno na mambo mengi mnaniambia. Mimi nataka kujenga ghorofa kubwa kuliko hii magorofa naona hapa. Na hata kama nitaingia kwa shetani, afadhali niingie kwa shetani, lakini nijenge ghorofa kubwa ambaye hakuna ghorofa mrefu kama hii. Inaitwa kwa Kiingereza obsession. Kwamba mtu anapenda kitu mpaka hawezi ona kitu kingine cha dhamana kuliko kupata kile ambacho anataka. Hiyo obsession ndiye Paulo anasema, ndugu zangu, msiwe watu ambao wanapenda fedha na mali kuliko kumpenda Mungu. Kwa sababu ndiye Kristo anasema agano ambaye amri ambaye ni kubwa ni hii mbili: mpende Mungu, mpende jirani yako. Kwa sababu mtu anayempenda Mungu atakuwa na kiasi cha yale mambo ambayo anayafanya. Hautaenda kama wale watu wengine. Ni vizuri kutafuta mali. Na ndiye nilitangulia kusema kwa Kiingereza kwamba Paulo ndiye alikuwa mhubiri mkubwa wa watu ambao wanafanya kazi. Yeye anasema nifuateni jinsi ninavyomfuata Kristo. Na anaambia kanisa la Wathesalonike kwamba mimi niliwaeleza kwa mfano kwamba mimi nilifanya kazi, fanyeni kazi vile mimi ninavyofanya. Kwa hiyo sikukataa kwamba kufanya kazi ni jambo la maana, lakini jambo ambalo si la maana na Mungu hapendi ni kule kupenda pesa mpaka wote unaweza kufa ukikosa pesa. Kuna mzee mmoja kule kwetu, na bahati mbaya mama yake ni Mkikuyu. Kwa hiyo sasa huyu jamaa anapenda pesa sana. Siku ile hana pesa utamjua hana pesa kwa sababu hana amani. Hawezi ongea na wewe. Anakaa ni kama mtu anataka vita kwa sababu mfuko haina kitu. Lakini akipata pesa utapata imecheka, anakukaribisha vizuri. Sasa hiyo ndio Mungu anatuambia tusiwe watu ambao ni kama tukipenda pesa tunakuwa kama wazimu. Tunapoteza mawazo yetu kwa sababu ya kupenda fedha. Unaweza enda hata jana, jameni, hii Nairobi si vizuri kuja usiku. Nilikuja jana usiku saa 4. Sasa saa 4 niliona mambo, nilitoka Narok. Hey, niliona mambo. Kumbe sio kuku tu inatolewa nguo. Najua ile nguo unaenda, kuna ile kuku inasukukana kwa glasi namna hii, inakaribisha wewe, niko tayari, nunua. Kumbe hata binadamu wanazunguka kwa glasi wakionyesha kwamba niko tayari. Sasa niliwakuta wengi wengi mpaka nilikuwa naogopa, hii ni watoto wa watu ama namna gani? Kwa sababu ya kupenda pesa, mtu hajali hata magonjwa, mtu hajali hata hadhi yake, mtu hajali hata jina lake. Unaenda uchi kwa sababu ya kupenda pesa. Kiwango hicho ndio Mungu anatuambia tusiwe kama wale wa dunia, tumtangulize Mungu kwa mambo yetu yote. Ikiwa kuna kitu ambacho unaweza kupenda zaidi, mpende Mungu kwa moyo wako wote. Inafika mahali ambapo hata ukirudishiwa change na uone ni zaidi ya ile pesa yako, kwa sababu ya kupenda pesa, pesa inakuongelesha, inakwambia hajajua, si ni bahati tu, unaweka kwa mfuko. Na huyo ni ndugu yako ambaye umemuibia, na utasimama kusema watu wasiibe, lakini wewe jana uliiba kwa sababu ulichukua change ambaye sio yako. Hiyo ndio Mungu anatuambia tusipende. Watu wengine wanafungwa na mali hii mpaka inafika mahali hana haja na Mungu.
Ulimuomba Mungu nipe mali, alikupa mali. Sasa mali imekuwa ndio Mungu wako. Uji kanisani ati kwa sababu ng'ombe yangu sijui imejifungua, sijui ploti yangu ninataka kwenda kuangalia wale watu ambao ni wapangaji, sijui biashara yangu mfanyikazi leo hakuwa. Unajipa shughuli nyingi, unapenda pesa kuliko Mungu. Na nafikiri hiyo ni ibada ingine ambayo Mungu anasema ibada ya sanamu. Bwana Yesu asifiwe. Tusipende pesa mpaka tunaweza fanya lolote. Mpaka wengine wanaenda, mimi nasikia waganga wale wakali kule kwetu, sijui kama ni ukweli, hata niliuliza nikiwa Machakos. Ati mtu ambaye anatoka Matuu, mtu ambaye anatoka Kitui, sasa huyo ndio mganga. Mganga wa kutoka Coast ndio mganga wa kuganga pesa. Hata kwa sababu ya kupenda pesa, unaona ile kibao wanaweka kwenye, wanapenda kuonea stima, hii post ya stima ndio wanaweka hapo, mganga kutoka sijui wapi. Sasa wewe kwa sababu ya kupenda pesa unaenda hapo unapiga simu, mimi umaskini imenishinda, hata kama nikufa afadhali nikufe, lakini nipate nini? Hiyo si roho ishindwe. Mungu hata kusahau ndugu zangu. Uwe na amani ukiwa na pesa, uwe na amani kama hauna. Na ni vizuri kwanza nahubiria mondo wa nyumba. Watu wampende Mungu kuliko pesa. Jambo la pili, Yesu anaongea maneno haya na anasema tafuteni kwanza ufalme wa mbinguni na haya mengine yote tutapewa. Mungu ndiye baba yetu. Tunapompenda Mungu kwa mioyo yetu, kwa moyo wetu wote na akili zetu, hata tuacha, hata tupungukia jameni. Let us not make God a lesser God. Tusimuone Mungu kama ni Mungu hatujali. Mungu anatujali. Mwambie aliye karibu na wewe, Mungu anakujali. Mungu anakujali. Kuna wimbo hiyo ni ya zamani, kwa sababu jana nilikuwa nasikia raps za vijana wa leo. Haujui ni nini wanasema. Tete tete, kelele nyingi. Sasa kuna ile wimbo iliimbwa na Jose Chameleone. Anasema usilie shida za dunia. Bado Mungu anakujali sana. Mungu anakujali. Wacha kulia shida za dunia. Watu wengine kwa kukosa kujua kwamba Mungu ndiye mtangulizi wa kila kitu, wanakosa amani. Na wacha nikwambie, shetani akikukosesha amani, utakosa kila kitu. Jambo la kwanza, unachukia binadamu, unaona hao ndio wanakuletea shida. Unachukia Mungu, unaona kama Mungu hakujali. Unachukia dunia, hata wengine wanafika mahali wanasema wacha tujiue. Wacha tukufe tu. Wacha nikufe, hii dunia hata haina haja. Unafikiri wewe tu ndio uko na shida? Watu wako na shida ndugu yangu. Siku moja niligonjeka nikawa na typhoid. Mimi nikakuwa mgonjwa sana. Typhoid ikanipeleka sana. Nikapelekwa hospitali. Sasa nikiwa kwenye kiti cha hospitali, kulikuja mtu wa kwanza ambaye alikuwa amechomeka kwa moto. Kuangalia huyu nikasema, oye. Hai, si mimi kweli si mgonjwa sana. Akakuja mwingine amewekwa mashine ile ya kuvuta hewa, na unajua kwetu hatuko karibu na town. Kwa hiyo sasa nikaona navuta hewa, nikasema hapa wacha tu nitoke, mimi si mgonjwa. Watu wakikueleza shida zao, hiyo shida yako ni kadogo sana. Watu wako na shida bwana, wacha kujiua kwa shida kidogo. Watu wengine, unajua Mungu haulizangi kweli. Kwa sababu Mungu kama angekuwa anauliza wakati watu wanakufa, aseme mimi nataka mtu mmoja akufe leo, na shida ya Mungu anachagua, yeye ndiye anachagua huyu ndiye anakufa. Kama angetuuliza leo, kwa sababu mtu mmoja anakufa, ni nani tutapeana? Kuna watu tunapeana haraka kwa sababu ametamani kufa tu. Shida kidogo ikitokea anakaa ni kama yeye ndiye amezaa hiyo shida, anajilaumu mpaka analala, haongei na watu wengine. Hapana. Be strong, uwe na nguvu. Wale walio na nguvu ndio watamaliza safari hii.
It is not for the faint-hearted. Lazima usimame kidete na kusema niko na Mungu ambaye ananijali. Tafuta ufalme wa Mungu na utakatifu wote. Jambo la tatu, kwa sababu ya saa, ni kwamba wakati mwingine tunapokuwa na fedha hizi nyingi tunaweza kuona kama tumefika. Na upige kifua useme, nani kama mimi? Nani kama mimi? Hata unajua wewe hujui, lakini wacha tukuambie. Saa ile utapata pesa, unabadilisha hata kuongea kwako. Kama Kiswahili chako kilikuwa kimevunjika vunjika, sijui unajua Kiingereza wapi. Ukipata pesa unaanza kujua Kiingereza. Sasa hata hujui Kiswahili, wacha Kikuyu. Sasa Kikuyu ni mbaya. Unaanza kuongea Kiingereza mpaka unaongelesha shosho Kiingereza kwa sababu uko na pesa. Mungu anatuambia tukiwa na hizi zote, tukiwa na mali ya ulimwengu, tujue kwamba ni ya muda kidogo, ni maua. Ndiye Mungu anasema tutumie hiyo fedha kujenga ufalme wa Mungu. Msaidie mtu aliye karibu na wewe. Usiruhusu mtu akufe kama una msaada wa kumsaidia. Bwana Yesu asifiwe. Hey, let us not be so selfish. Mpaka mtu anaweza kufa wewe ukiwa ati unakula mpaka unatupa. Unaona yule tajiri na Lazarus. Haisemi, Biblia haisemi kwamba uwe maskini ndio utaenda kulala kwa kifua cha Ibrahimu. Unajua wale watu ambao hawataki kazi wataweza kukuhubiria hiyo injili, waseme unajua kama unataka kwenda ufalme wa mbinguni, kuwa maskini kabisa, Mungu atakuweka kwenye kifua cha Ibrahimu. Lakini kabla hujaenda kwa kifua cha Ibrahimu, ndugu, hiyo safari ni mrefu. Hiyo safari ni mrefu. Kwa sababu kama hauna chochote kwa dunia hii, hata Mungu hauwezi kumpenda. Kile Mungu anatuambia ni kwamba tuwe na kiasi, tuwe na kiasi, tutosheke. Ikiwa leo naweza kununua pea moja ya kiatu, nisinune, nimshukuru Mungu kwa hiyo kiatu moja, si ndio? Kuna wakati sikuwa kweli naweza kununua viatu. Hata nakumbuka siku moja nilienda kanisani. Unajua huko kwetu kuna ile viatu yetu mzuri. Ile miba haiwezi pita. Wacha hii yenu, hii yenu ni bure. Sasa hiyo yetu ukivaa hata moto ukikanyanga haipiti. Sasa niliona kwenda kanisani sio vizuri na hiyo. Nikaenda nikapata mtu ametupa viatu vyake, nikavaa, nikaenda kanisani. Lakini sikuwa najali. Saa hii naweza nunua pea nyingi. Ubaya wanaume hawanunuangi pea nyingi, wamama tu ndio wananunua nyingi. Sisi tukijaribu uwe na mbili, hiyo umeenda. So Mungu anatuambia tutosheke na ile hali tuko. Tutosheke, tusijiue kwa kukosa amani kwa sababu ya kutaka makubwa. Tutarajie makubwa, lakini tusipeane amani yetu ipotee kwa sababu ya tamaa nyingi ya ulimwengu. Mungu atusaidie, tumweke Mungu mbele, atusaidie tujue kwamba anatupenda. Tuombe. E Mungu uliye mkuu na mtakatifu, tubariki tuweze kuwa na kiasi, tuwe na uungu ndani yetu na tutosheke, kwa sababu wewe unatujua na unatufahamu. Hata katika hali ya kutafuta yale yaliyo makubwa, tusaidie tuwe na amani, tusaidie tutafute kwa njia ambaye ni ya ukweli, kwa njia ambaye inatukuza jina lako, kwa njia ambaye haiwezi kuharibu maisha ya watu wengine. Hatuwezi kwenda kwa waganga, hatuwezi kwenda kwa Illuminati, hatuwezi kwenda kwa njia ambaye ni ya kishetani, lakini tutafute kwa njia ambaye inakupendeza wewe. Katika kazi zetu, hasa wiki hii, na waombea wapendwa hawa, uwabariki, uwajalie wale walio katika biashara wafanikiwe, walio katika ajira wafanikiwe, walio katika sehemu na nyanja mbalimbali wafanikiwe kwa utukufu wa jina lako. Tubariki na utupe amani, kwa sababu wewe ndiye Mungu mwenye amani. Kwa jina la Yesu tumeomba. Ninataka wasimame wale ambao wanaenda shule, tafadhali tuwaombee hapo, na wale candidates wa shule wasimame tu mahali walipo kwa sababu ya masaa, ili tupate kuombea watoto wa kwenda shule na wale pia ambao watafanya mtihani wao wa kidato cha 4, wa darasa la 8 na wale wengine wa CBC. Tuombe. E Mungu, Ambaye umetupa watoto, tunawaweka mkononi mwako. Wewe uliyewalinda tukiwa pamoja nao, sasa twakuachilia uandamane nao wanaporejea shuleni. Kutoka kesho na wiki hii nzima, uwape usafiri mwema na ukawabariki na ukawalinde, wakaje tena wakiwa salama, wakuje tena wakiwa na amani kwa utukufu wa jina lako. Naombea wale ambao wanafanya mtihani yao kidato cha 4, darasa la 8 na wale wa CBC. Twaombea Mungu mtakatifu baraka yako na amani yako. Twaombea afya njema. Twaombea kwamba yale ambao wameweza kupanda kwa hiyo miaka yote wasikose kuvuna, kwa sababu wewe ndiye Mungu wetu. Kwa jina la Yesu Kristo aliye Bwana na Mwokozi wetu.